Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ni shukurani za kuzipeleka kwa mstahiki wa kushukuriwa alojiita kwa jina la Shakuru, na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwezesha mimi na wewe kuweko kwenye kumi la kwanza katika siku ya 4 ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye kikao chetu chema hiki kilichoko katika mwezi mwema, pahala pema hapa pa kuzungumzwa mambo mema kwenye TV yetu Al Haajar TV. Aijalie kisimamo chake kiwe kisimamo chema kwa baraka za mwezi mtukufu huu mwema na ikhlasi. Mwenyezi Mungu tujalie, na ukifanye chombo hiki ni chombo cha kuelimisha kwenye mwezi wa elimu ya kufaa watu waelimike kwenye mwezi kama huu, kilete natija katika mujtamai wetu na iwe ni athari katika athari njema za kubaki elimu kutumika hata kama wahusika hawako kwenye ulimwengu kama huu. Na hilo si kwa maapizo, mbwa kujitahidi mimi, kujitahidi wewe, ni ipi athari katika athari njema za wema uloiacha kuendelea kwa kuweko kwako na baada ya kutoka kwako. Ewe Mola mnyenyekevu, mjibishaji wa dua, usokhalifu miadi kwa mujibu wa kauli yako ya kuwa la tukhlifu almiad, na kwa mujibu wa ahadi yako uliotuahidi sisi waja wako, tunakunyenyekea ututikie maombi yetu, kwa kuwa umetuambia ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Twakuomba na tuna yakini ya ijaba. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa ni mwezi wa kuisoma Qur'ani, usiipuze Qur'ani. Tumeona natija unaoipata katika kuisoma Qur'ani kwenye ufuatiliaji wako wewe wa somo unalolipata katika risala za mwezi mwema, kwani ukikipuza hiki kitabu hususan kwenye siku ambazo wastahiki uwe na shauku nacho, ni ile ile aya ambayo imehifadhiwa na watu wengi kwa mujibu wa 124 Suratu Taha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waman a'rada an dhikri, yoyote mwenye kupuza kitabu changu, Qur'ani yangu. Alkitabu adh-dhikru huna huwa alquran, kitabu Allahi azza wa jal alladhi qala fihi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani hii dhikr, na sisi tutaihifadhi, tumedhamini kuihifadhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman a'rada an dhikri, yoyote mwenye kupuuza utajo wangu, Qur'ani yangu hii, akapuuza akawa haisomi, huisoma, haitumii, hairekebishi kwa alichokisoma, hakimpi ule utukufu na baraka kwa mtu kukisoma na kukitabiki hichi kitabu. Pana hatari sana hilo la kupuuza maana yake, ama hilo tunalolisikia kwa mashekhe zetu na kwa wasomi wetu, ya mtu kuigura Qur'ani, huku kuigura kuingia kwa maana moja ama kwa maana gani na gani. Vitabu na vitufafanulie kwa ufafanuzi wa wafafanuzi walopata taaluma na maarifa kupitia kwa kitabu kinachofafanua mambo, na wakajitahidi katika kuwafafanulia.
Watu wajue malengo yaliyoko ndani ya Qur'ani tukufu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mwenye kupuza utajo wangu huu Qur'ani, basi atakuwa na maisha ya dhiki sana. Oh, kumbe dhiki za maisha katika jumla ya sababu ni kupuzwa kitabu cha Mungu. Bila shaka. Vipi unawirike kwa kukipuza kitabu? Na kwa nini using'are kwa kukishika hichi kitabu? Penya hapo kwa kuelewa haya. Dhiki tulizo nazo katika jumla ni kupuuza nno kitabu cha Allah, lakini mafanikio ya kitabu chetu hiki kwa shauku ya kukishika. Tumechangulia kueleza kama sikusahau ya kwamba hiki ni kitabu cha uongofu. Mwenye kutaka uongofu kwa kisichokuwa kitabu hiki haongoki taban. Hiki ni kitabu cha mafanikio. Mwenye kutaka kufanikiwa kwa kisichokuwa kitabu hiki hafanikiwi. Isitoshe, maisha ya dhiki atakoipata mwenye kukipuza kitabu hiki, wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, tutamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu. Wenye mato babaiko lao isome hii tu katika jumla ya aya, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hii aya ikutoshe hawa walivyotajwa mvacho na mato hao, lakini mwenye mato, yauma yafirru almar'u min wa ummihi wa sahibatihi, mpaka mwisho wa aya, kwa kuwa likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Mwenye mato na jambo la kukushughulisha humkumbukia lo wako wewe, utakuwa huna ya kukushughulisha siku ya kiyama, ufufuliwe kipofu. Bila shaka udhia utakuwa ni mwingi zaidi. Tukua taswira hiyo na picha hiyo kwa mwenye kuipuza tu Qur'ani tukufu. I'lam, jueni ndugu zangu katika imani mnaofuatilia vipindi vyetu hivi, anna al-i'radha anillahi, kwamba kumpuuza Mungu, wa an shari'atihi, na kuipuza sharia yake, sababun linuzuli al-adhabi fi dunya, ni sababu ya kushuka adhabu duniani. Wa raf'u al-afia, na kuondoshwa afia. Angalieni ndugu zangu, maradhi ya kila namna ambao lam takun kabla hapo hachukuyasikia maradhi ya aina hii. Subhanallah, kila udhia, kila maafa, kila masaib, kila matokeo ya utisho ya dhiki dhiki hutokea. Na tutanabahi hapa kwa sababu twatanabahishwa kwa kitabu cha kufaa mtu kuwa na tanabuhi nacho. Wa ibdalu ni'ami niqma, na kubadilishwa neema kuwa niqma, neema kuwa ni adhabu. Adhabu tukazipata kwa sababu ya kuzipuuza neema. La ilaha illa Allah. Wa man qaraa alqur'ana, na yote mwenye kuisoma Qur'ani, wajadahu mali'an min alayati, atapata kwenye Qur'ani aya zimejaa almuhadhirati min al-i'radhi an dini llahi ta'ala, zenye kutahadharisha mtu kuipuza dini ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wasududi an dinihi, na kuwa kizuizi cha dini yake. Wa an sabili, na kuwa kizuizi cha kuzuia barabara ya Mungu ya dini watu wasifuate. Wal istikbari an ibadatihi, na kufanya kiburi na ibada zake. Wal i'radhi an shay'in min shari'atihi, na kupuza sehemu katika sharia yake. Hilo ndilo lililokusanya maana mtu kukipuza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Abu Hamid al-Ghazali rahimahullahu ta'ala asemaje? Sikiliza maneno ya kina ya ulama wetu. Wa mabda'ul bu'di min Allah ta'ala, na uanzilishi wa mtu kuwa mbali na Mungu aliyetukuka, huwa al-maasi, si lingine maasi.
Na maasia kinyume na twaa, na twaa kinyume cha maasia. Usipotwii utaasi, ukiata kuasi utatwii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na uanzilishi wa kuwa mbali na Mungu ikiwa kwanza la maasia, wal i'radu anillahi, na kumpuza Mungu. Kumpuza Mungu ni kumweka Mungu mbali nawe, na Mungu ataka ukuruba nawe, wewe ndio ataka kuwa mbali na Mungu Subhana. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, wakuulizapo wewe waja wangu kuhusu mimi, waambie, ambiwa Mtume Muhammad, mimi niko karibu. Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, namjibu najibu maombi ya mwenye kuomba niombapo. Hii kusema wakuulizapo waambie niko karibu, ni Mungu kutaka ukuruba nasi. Isitoshe, isma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu asema, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, hakika tumemuumba mwanadamu na tunajua linalomjia wasiwasi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu mno naye, si hii karibu tu, tuko karibu mno naye. Mungu ataka mno karibu nawe, kuwa karibu naye, hususan mwezi huu wa ukuruba wa mtu kupata nafasi ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia uanzilishi wa kuwa mbali na Mungu ni hilo la kumpuza yeye Mungu, bil iqbali ala alhududhi alajila, kwa kuelekea na hadhi za dunia yenye kupicha kwa haraka sana, washahawati alhadhira, na matamanio yaliyoko, ambao hadhira ni hayo ambayo yako mbele yako, matamanio tu, ni kuwa mbali na Mungu wako. La ala alujuhi almashru'i, si kwa ndia ya sharia kuyataka hayo tuliyoyataja. Haya ni maneno ya Abu Hamid al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, akieleza mabda'ul bu'di min Allahi ta'ala ma huwa, uanzilishi wa mtu kuwa mbali na Mungu huwa mvipi? Hebu tusikilize neno la mwanachuoni mmoja huyu tunajua ama anayejulikana kama Fakhruddin Razi rahimahullahu ta'ala, naye atuambia nini kuhusu hili la kumpuuza Mungu na kufanya al-i'rad anhu. Asema matla'ul khairati wa inwanu saadati, machomoko ya khairati, matokeo ya kheri nyingi na unwani ya furaha. As-saadati ni mambo ya saada, na mambo ya saada ukisema ni mambo ya furaha ya mwanadamu atakayoyapata, haivi nkukosea. Ni lipi alilolisema Fakhruddin Razi? Matla'ul khairati wa inwanu saadati, lipi? Huwa al-iqbalu ila Allah ta'ala, ni mtu kumwelekea Mungu aliyetukuka. Kwani ikiwa humwelekei Mungu aliyetukuka utamwelekea nani? Nani atakayeweza kupata mwelekeo ufao kuitwa mwelekeo ikiwa si mwelekeo wa Mungu? Ni mambo ya kina yanayozungumzwa na wanavyuoni wetu. Wa rasul makhafati, na kitwa cha mambo ya hofu, kitwa cha mambo ya hofu huwa al-i'radu anillahi ta'ala, ni mtu kumpuza Mungu aliyetukuka, walbu'du an ta'atihi, na kuwa mbali na taa yake. Yote haya yanayozungumzwa na waheshimiwa wanavyuoni ni kutupa sisi shauku ya kubaki ndivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya kufanya sawa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nyakati zisituponyoke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si mwelekeo mwingine ya kusema maneno mazito ya kina ya kisampuli hii. Tayib, wa rasul makhafati huwa al-i'radu anillahi ta'ala wal-bu'du an ta'atihi wal-ijtinabu an khidmatihi, na kujiweka mbali na kumtumikia Mungu. Mtumikia Mungu, kuwa mtumwa wa Mungu. Kuwa mtumwa wa Mungu ni faida za kushinda na kupita faida. Kumtumikia anayoyataka Mungu wewe uyafanye ni malipo ya kushinda malipo anayelipwa yoyote mwenye kumtumikia atakayetumikiwa.
Na mambo yako wazi sana. Kuwa mtumwa wa Mungu kwa ulifanyano ulipwe kihakika ziada kushinda anavyokulipa ukiwa mtumwa wa mtu. Na siku zote ukiwa mtumwa wa kumtumikia mtu hawezi kukupa sawa mulivyoafikiana kwa kule wewe kumtumikia. Na mifano ni mingi. Tuelekezwa katika faida tusizikose katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo ni maneno ya Fakhruddin Ar-Razi rahimahullah. Tumwangalie Abu Turab An-Nakhshabi rahimahullahu ta'ala, naye atuambia vipi, naye atuelekeza wapi? Ndugu zangu katika imani, asema idha alifa alqalbu al-i'rad anillah, moyo ukizoea kujiweka mbali na Mungu, moyo ukizoea kumpuza Mungu, sahibahu alwaqi'atu fi awliyaillah, husuhubiana na kuwatuhumu na kuwajeruhi na kuwachukana na kuwakashifu vipenzi vya Mungu. Allahu akbar. Maneno ya kina ya kufaa mimi nsome pia kupitia kwa maneno haya, kupitia kwa madrasa hii ya Al Haajar TV. Wallahi alazim, mimi nikikuhimiza uifuatilie na kukuhimiza wallahi kwa neno la Mtume, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee wachu lipendelea nafsi yako. Kwa hivyo nakupendelea tukue elimu kupitia kwa ufuatiliaji wako wa vipindi tofauti tofauti ya idhaa yetu hii. Nalikariri sana toka nianze kufanya kikao changu chema cha taaluma kushirikiana na nyinyi wasikilizaji. Angalia hapa, mimi nimesoma na nimesoma kwa darasa hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wasomesha nikisoma na nyinyi mwanisomesha. Chondeni pande zote. Mwanisomesha kwa kuniuliza, ikiwa hamniulizi sitafuti jibu. Ile kunishughulisha kutafuta jibu, mwanishughulisha kwenda kupekua, mwanisomesha. Mungu awajazie khairi na Mungu awajalie mukhlisin, na mimi anijalie ikhlasi kwenye kusoma kwenu, na nyinyi kunisumbua na hamunisumbui, twapata jaza sote wawili. Angalia hapa niliposoma, idha alifa alqalbu al-i'rad anillah, nimesoma katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moyo ukizoea kumpuza Mungu husuhubiana na kukashifu na kudharau mawali wa Mungu, na mawali wa Mwenyezi Mungu pia huingia wanavyuoni. Allahu akbar. Lanipa mimi wazo nisije nikasimama kudharau wanavyuoni, kukashifu wanazuoni, kutukana wanavyuoni, kukejeli wanavyuoni. Allahu akbar. Isiwe ikawa ni moyo pengine una mazoea ya kuwa mbali na Mungu. Kwa hivyo ikiwa moyo umekuwa na mazoea ya kuwa mbali na Mungu, ni rahisi mno kuwa mbali na njia ya Mungu. Kumbe hili mmelipata hapa katika Al Haajar TV. Mimi nsomi ya kwamba pana uwezekano wa moyo wangu kuwa uko mbali na Mungu, basi ndivyo kawa mbali na mawali wa Mungu, na katika jumla vipenzi vya Mungu mvanazuoni. E Mungu wangu, tujalie tuyaone ya wanavyoni pengine ambao sivyo, tutafute ndia suluhu ya kuwaleta kwenye ndivyo, lakini usitujaze kashifa kwa kuona mja wako wa Mungu katika mawali wako wamefanya vijikosa, basi chukawatupa kabisa bila kuwavuta. Mmelisoma hapa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kwenye vipindi hivi vya kuchuvucha kuwa na shauku ya kutukua darasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moyo wako usizoee kuwa mbali na Mungu. Ukizoea moyo wako kuwa mbali na Mungu, utakuwa na mazoea ya kuwa mbali na vipenzi vya Mungu. Vipenzi vya Mungu, mawali wa Mungu, miongoni mwao katika wala alulama arrabbaniyun, wanavyuoni wale ambao ni wanavyuoni wanyenyekevu walojilazimisha na misikiti kutoa mafunzo ya Qur'ani. Ukimkimbia wali wa Mungu, umekimbia nyumba ya Mungu aloifanya tukufu katika wajhul ardhi. Hutakuwa na pendo la kupenda misikiti, kwa sababu utaona sendi kwenye msikiti kwa sababu kuna wali fulani, kuna mwanachuoni fulani mimi simpendi. Umegura majumba ya Mwenyezi Mungu ama hujagura?
Utakuwa na hatari ya kutotea wengine na kushoshea wengine wasiingie misikitini kwa sababu wa watu fulani kuveko ndani ya misikiti. Haya mambo yanaupana sana, na elimu ni kina, na Qur'ani tukufu ndicho kitabu pekee cha matimbuko ya elimu ya kila aina. Ndugu zangu katika imani, Ibnul Jawzi rahimahullah, tunsikilize na yeye. Taka maneno mengi yao ya waheshimiwa wanavyoni, ili nijue na ujue uzito na baraka ya mwezi tulionao. Asa mimi na wewe ikawa hii ndio Ramadhani yetu ya mwisho, hatutaipata tena, na tataka tuipate kwa taaluma ambazo tulizipata miaka iliyo nyuma, lakini tuseme mashallah, na kwa mwaka huu tumepata taaluma zaidi kwa kupata vifaa vya kueneza taaluma kama hizi. Lakini tunachosia ikhlasu niyati lillah, ikhlasu niyati lillah, ikhlasi ndio kila kitu katika kutenda lolote. Msikilizeni Ibnul Jawzi rahimahullahu ta'ala asemaje? Asema raaitu sababa alhumumi walghumumi al-i'radu anillahi ta'ala, nimeona sababu za dhiki na sababu za huzuni. Dhiki, huzuni, sababu zake kumbe al-i'radu anillah. Wa qad sadaqa hadha al-alim Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, kwa sababu sabaka an qulna, tumechangulia kusema na kusoma Mungu kusema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwenye kipindi kilichopita, mwenye kupuza utajo wangu atakuwa na maisha ya dhiki. Hebu sikiliza hapa, ametoa ufafanuzi nje ya hii aya Ibnul Jawzi, ama amestambiti hukumu kwa kutupa sisi shauku ya kwamba uko ndani ya aya. Intabe, hebu nitafsiri tena. Ibnul Jawzi asema raaitu sababa alhumumi walghumumi al-i'radu anillahi ta'ala, nimeona sababu ya dhiki, fa innahu ma'ishatan dhanka, walghumumi al-i'radu anillah wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Jazallahu ala hadha ash-shay khayra al-jaza. Wal iqbalu ala ad-dunya, na kuielekea dunia ndiyo sababu ya dhiki. Haya ni maneno ya Ibn al-Jawzi. Je, mwanachuoni mkubwa, mwanafunzi mkubwa wa Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasia, ambaye tunamjua kwa Ibnul Qayyim al-Jawziyya, asemaje na yeye? Ibnul Qayyim asema wa min a'dhami dhiqi sadri, arudi pale pale wa man a'rada an dhikri, na tuko kwenye shahrul Quran, usiondoke katika mada, lisikupiche neno, usipichwe na vipindi hivi ndugu zanguni. Na nikisema usipichwe na vipindi hivi, sikusudii usipichwe na kipindi hiki, usipichwe na vipindi vyote kikiweko hiki. Fuatilia kwelikweli, ipange ni barnamiji ya mwezi wako mtukufu wa Ramadhan. Angalia na hapa asemaje Ibnul Qayyim al-Jawziyya, asema wa min a'dhami dhiqi sadri. Amerudi akurudi, amerudi kwenye man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhakan, au hajarudi? Wa min a'dhami dhiqi sadri al-i'radu 'anillahi ta'ala, ni kumpuza Mungu aliyetukuka. Wa ta'alluqu alqalbi lighairihi, na moyo kufungamana na mwingine, si moyo kufungamana na Mungu. Wal ghaflatu an dhikrihi, na kughafilika na utajo wake. Wa mahabbatu siwahu, na kumpenda mwingine asiyekuwa Mungu. Fa inna man ahabba shay'an ghaira Allah, hakika yoyote mwenye kupenda chochote asiyekuwa Allah, udhiba bihi, ataadhibiwa naye na kuadhibiwa nacho. Wasujina qalbuhu fi mahabbati dhalika alghair, utafungwa moyo wake katika mapenzi ya kukipenda chengine siye kumpenda Mungu. Famal ardhu ashqa minhu, itakuwa ni ardhi gani ilo mbovu kushinda yeye. Wala aksafu balan, na itakuwa ni akili gani ilobadilika ya kumshinda yeye. Wala ankadu abatha, na hakuna ambaye itakuwa ni bakhili wa uchafu kabisa kuliko yeye. Wala atabu qalba, na hatakuwa yoyote mwenye usumbufu wa moyo kama mtu kama huyo. Amerudi kwenye waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ndugu yangu katika imani, Sasa kuna kitu kimoja ukishike ili iwe pointi ya mwisho wa kukifunga kipindi hiki, ufuatilie vitakavyofuatia ndugu zangu, lakini sikwambii jambo, litie akilini mwenyewe. Himayatul a'radhi fil Islam, kuhifadhi heshima katika Uislamu. Na tuko kwenye mwezi wa heshima ya juu. Mbona natoka kikwetu kwa kukekecha kekecha namna hii na kekecha mambo kuyaleta kwenye mambo yatakiwao katika mwezi wenye mambo mazuri mtukufu wa Ramadhani. Nitajitahidi nisitoke kwenye point. Kwa nini sasa kufunga kipindi kwa himaya ya heshima katika Uislamu? Ni mwezi wa heshima, wataka uwe na heshima, uheshimiwe kwa kuheshimu wengine. Walaqad ajma'a alulama, hakika wamejikusanya wanavyoni wala aimma almujtahiduna fi kulli alusur, waliojitahidi katika kila zama, ala anna maqasid tashri' alislami, makusudio ya sharia ya Kiislamu, tahdifu jami'uha, hulenga yote, ila hifdhi hadhihi aldharurat alkhams, kuhifadhi mambo matano ya dharura: hifdhu din, kuhifadhi dini, wal aqli, na kuhifadhi akili, wal nafsi, na kuhifadhi nafsi, wal mali, na kuhifadhi mali, wal irdhi, na kuhifadhi heshima. Mambo matano haya ni ufafanuzi kwenye mwezi wetu huu inshallah, ikiwa ndiyo point ya kufunga kikao chetu cha nne kwenye siku ya nne ya kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na msimamo mwema, atutangamanishe na wema, atupe husnul khatima inda al-maut. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.